Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter. BT Busy Traffic.
Kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi, najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri anayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege, usafiri hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa, na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini hii imeongezeka fainali. Sasa fainali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama anatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo.
BT Busy Traffic.
Bana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuonyesha ni namna gani ambavyo anahitaji klabu ya Yanga ifanye vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye SP Highlight ya BT Busy Traffic, taarifa ikufikia kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kusema ya kwamba dau lile limepanda mpaka shilingi milioni 20 kwa goli moja, bado ameendelea kufanya mengi makubwa zaidi na zaidi. Na sasa hivi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa tiketi 5,000 katika mchezo wa kwanza wa fainali za kombe la shirikisho Afrika kati ya klabu ya wananchi Yanga na USM Alger kutokea nchini Algeria. Mchezo wa kwanza utachezwa siku ya tarehe 28, itakuwa ni Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kisha watarudiana siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 kule nchini Algeria. Na kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan basi leo hii amepeleka ujumbe kwa klabu ya Yanga baada ya Yanga kupokea shilingi takriban milioni 20 kutokea kwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuifunga Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini magoli 2-1 katika mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga leo hii wamepokea milioni zao 20 kwa magoli yao mawili walioyafunga South Africa, na kikubwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewaahidi ya kwamba katika mchezo wa fainali, michezo miwili ya fainali hii, mmoja utachezwa Tanzania siku ya tarehe 28 Jumapili, basi goli moja likifungwa ni shilingi milioni 20, wakifunga mawili milioni 40, wakifunga matatu ni milioni 60, wakifunga manne milioni 80, wakifunga mtu tano hapa basi ni milioni 100 inatoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kwa klabu ya Yanga. Na sio hivyo tu, ameahidi kutoa ndege ambayo itawabeba Yanga kutokea nchini Tanzania kwenda mpaka nchini Algeria. Itakuwa ni Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga ambao watakwenda Algeria katika mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 6 kule nchini Algeria. Na sio hivyo tu, leo hii tunaambiwa Mheshimiwa Rais ametoa tiketi takriban 5,000 kwa ajili ya mashabiki kwenda kuangalia mchezo huo Jumapili kati ya Yanga pamoja na wa Algeria hawa ndugu zetu wa USM Alger. Hiyo moja kwa moja ni kwamba inaonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuendelea kusapoti soka la Tanzania na kuwatakia kila laheri klabu ya Yanga, akitaka pia ule ushindi uweze kuonekana. Ni motisha kubwa kweli kweli ambayo Mheshimiwa Rais alianza kufanya kwa vilabu vyote viwili ambavyo vilikuwa katika michuano hii ya kimataifa, na bado ameendelea kuendeleza ile effort zaidi na zaidi pia kwa hii klabu ya Yanga ambayo imebaki. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuahidi madonge manono kweli kweli kwa klabu ya Yanga. Wananchi mnasemaje bana?
BT Busy Traffic.